Pongeza sana. Sisi kwa kushirikiana na mwenyekiti na ninyi wote tumeleta hiyo greda ili iweze kusaidia kwenye hizo barabara. Kwa hii awamu ya kwanza tutafanya tu hizo kilomita 4.6, lakini huko baadaye Mwenyezi Mungu atatujalia. Na wenzetu mainjinia wako hapa, jamani, waje hapa, pengine hawajapata fursa ya kuonekana kila mahali, lakini wanafanya kazi nzuri. Niipongeze pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japokuwa haijaweza kufika huku Itanji kuleta barabara, tukileta hizo barabara sisi wadau ndio imeleta serikali, kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya CCM. CCM oye! Kwa hiyo hawa wataalamu wetu wanatusaidia kutushauri ipite wapi, ipite vipi, lakini hata wao sasa hizi barabara zetu wanaweza kuziingiza sasa kwenye mpango wa halmashauri kwa maana ya TARURA, ambao sasa wakipata fedha huko watakuwa wanazikumbuka na barabara za Itanji, kwa sababu sasa barabara zipo, sio kwamba hazipo, si ndio jamani? Kwa hiyo kwa hii awamu ya kwanza tutafanya hizo kilomita 4.6, lakini hata kama kule kwako haijapita, uwe na imani tu na mwenyekiti na sisi wadau wengine, iko siku itapita. Kwa hiyo awamu nyingine itakapokuja, basi tutajitahidi kufikia maeneo mengine, na hawa wataalamu wetu wako hapa na wao wanatusaidia. Sasa nilikuwa nazungumza na mwenyekiti, lakini pia wataalamu, kwa sababu ninyi wananchi wa Itanji mna ushirikiano mkubwa sana. Niwaombe, hii miundombinu ni ya kwetu sisi wenyewe, tunaitumia sisi wenyewe. Inapotengenezwa ni muhimu tuitunze, ni muhimu tuitunze. Sasa kuitunza, nilikuwa nashauriana na mwenyekiti, hizi barabara ambazo zitapitiwa katika hizo kilomita 4.6 ni vizuri sasa kuweka sehemu za maji yaweze kupita, kwa sababu maji yasipopita maana yake mvua ikinyesha, na sisi huku Mbeya tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, mvua ni nyingi sana. Mvua, barabara hizi zitakuwa na tope kila wakati. Kwa sisi huku Itanji tunapanda bodaboda, tunapanda bajaji, magari yanakuja huku, tutakuwa kila siku tunaitwa kwenda kukwamua, si ndio jamani? Lakini tukishirikiana kulima ile mifereji midogo ili mvua inaponyesha maji yawe na sehemu ya kwenda badala ya kubaki pale barabarani, na kwa hivyo tutakuwa tena na mashimo kwenye hizi barabara ambazo zimetifuliwa. Baada ya kusema hayo, niwape fursa hawa viongozi wetu wawasalimie, halafu mimi nitamalizia.
Kwa majina naitwa Mayungu Mbita, natokea TARURA Jiji. Ahadi yetu ni kwamba tumefungua barabara, sasa tunaweza kuziingiza kwenye mfumo na kuwa tunaziweka kwenye bajeti ya matengenezo mara kwa mara.
Itanji oye! Kwa majina naitwa Romanus Alexander Mwashinga. Tunashukuru kwa barabara kwa sababu mheshimiwa ametusapoti na sisi tunafurahi sana kwa sababu tuna uwezo sasa wa kuziingiza katika mfumo wetu wa Thomas na zikatambulika ili next time tuweze kuzifanyia kazi. Tunashukuru sana.
Asanteni sana ndugu zangu, naamini tutaonana wakati mwingine, lakini niwaombe sana, niwaombe sana tuendelee kushirikiana. Asitokee mtu tunasema hapa tuchange 200 200, unasema sichangi, hiyo ni kazi ya serikali. Ni kweli ni kazi ya serikali, lakini ya serikali ina maeneo mengi, kwani ina mtaa mmoja tu wa Itanji? Ina mitaa mingi, na sio kwamba huu haupewi kipaumbele, hapana, mitaa yote ni ya kipaumbele, lakini tunagawana kale kasungura, si ndio? Sasa huku kwetu tukitaka kwenda kwa haraka, lazima sisi wenyewe pia tuoneshe huo moyo. Na ninyi Wanaitanji, haya mengine wala hamhitaji mahubiri marefu, kwa sababu nimeona mifano mikubwa ambayo tayari mmeifanya nyinyi wenyewe kwa juhudi zenu. Kwa hiyo niwaombe msichoke, na sisi wengine pia tutajitahidi kadri tuwezavyo kuendelea kushirikiana na nyie kuhakikisha Itanji inasonga mbele. Itanji hoye! Na haya, hizi changamoto zingine alizozisema mwenyekiti pia nimezisikia na mimi nitaondoka nazo. Nikipata fursa hapa na pale, basi mtatusikia tena. Itanji safi! Na mimi nitafurahi sana hivyo viwanja vikikamilika, maana mimi mwenyewe nacheza netball. Kwa hiyo kiwanja cha netball kikiwekwa hapa, yumkini mazoezi nitakuwa nakuja kufanyia Itanji. Watu wananiangalia, mtu anaona sasa wanachezaje netball? Jamani, michezo haina umri. Kwa hiyo tunakataa uzee jamani. Uzee mwisho wapi eti? Mlima Nyoka. Haya, uzee mwisho Mlima Nyoka. Hapa Itanji sisi wote vijana, si ndio? Itanji safi. Haya, niwatakie Kila la heri, naamini tutaonana tena, lakini hata kama hatukuonana tena Itaji, tukionana huko kwingine basi tusalimiane, tukumbukane vizuri, si ndio?
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya kata hii ya Uyole kukushukuru sana kwa kazi kubwa uliyotufanyia kuturekebishia hii barabara, kwa sababu ilikuwa barabara ni korofi, watu walikuwa wanashindwa kupita, lakini kwa sasa hivi kama mnavyoona watu wanapita kwa raha kabisa. Kwa nichukue nafasi hii kwa niaba ya wakazi wote wa kata hii ya Uyole kukushukuru sana wewe kwa kazi nzuri uliyowafanyia watu wa kata ya Uyole. Mungu akubariki sana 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 sana. Asante sana.
Kwa hiyo asante sana, Mungu akubariki. Haya ambayo yanasemwa na wanaopiga hivi makofi, tunaomba Mungu ayapokee, na wachungaji ambao hawapo wanatuombea huko, tunaomba Mungu aendelee kuomba ili neema hii ifikapo mwezi wa 10 tusiipoteze. Maanake mkisapata miguu ya kutembelea, mna haki ya kutembea.
Kwa hiyo mimi ni waombe wananchi tuendelee kushirikiana na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, lakini pia mwenyekiti uendelee na wewe kuzungumza na wananchi. Naamini watakuelewa kwa sababu barabara imeshalimwa, inasubiri sasa iwekewe mitaro vizuri na mambo kama hayo, lakini pia wataalamu wenzetu kutoka upande wa TARURA wako hapa, naamini wataanza sasa kuiangalia barabara hii kama sehemu ya kazi zao za kila siku. Kwa hiyo na nyinyi kwa sababu mmeonyesha huo ushirikiano, naamini hamtaishia hapa tu, mtaangalia na maeneo mengine yanayohitaji barabara na nyie mtajibidisha. Na tunapofanya mambo kama haya ni kwamba mtu mwingine anaweza kusema kwa nini changie barabara hii, ni kazi ya serikali. Ni kweli, lakini sio serikali inayopita hapa, ni wewe unayepita. Kwa hiyo na serikali inao mpango wa kutengeneza barabara zote, lakini sasa sisi wana Hasanga tutafikiwa lini? Hilo pengine ndio swali, na kwa kuwa hatujui tutafikiwa lini, ndio maana tunafanya hizi bidii za kuanza sisi wenyewe ili serikali itukute tuko mahali. Hata lami ikabaki baki mahali watatukumbuka Hasanga, kwa sababu tayari tumeshaweka mfano wa barabara hapa. Kwa hiyo inawarahisishia hata wao kuweka kwenye mipango wakishaona juhudi zetu. Kwa hiyo kwa hapa niwapongeze sana kwa hilo ambalo mmelianza la kuona kwamba mnatakiwa kuweka hapa kifusi na mawe. Sisi tumeleta hilo greda, limeshaweka mfano sasa wa kazi, na tutaendelea kufanya hivyo na maeneo mengine, lakini kwa hapa Hasanga tumefanya hiki kipande cha hizi mita 300 na tunatarajia wana Hasanga wataungana na sisi katika ile zoezi zima, na yumkini hata zile changamoto ambazo zilikuwepo kabla zitakuwa zimekwisha, kwa sababu nimeona sehemu pale tayari mmeshaweka mawe, maana yake tayari mmeshaanza kuonesha kwamba tunaweza kufanya kazi ya kuboresha miundombinu yetu ya barabara sisi kwa kuanza, alafu serikali itatukuta huko baadaye itakapotufikia wana Hasanga na wana Uyole kwa ujumla. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa huo ushirikiano mlioanza kuonyesha, lakini niwaombe muendelee kuonesha huo ushirikiano ili sote tuweze kufika mahali ambapo miundombinu yetu inakaa vizuri na inaweza kupitika hata kipindi cha mvua. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana viongozi wote mlioko hapa na niwatakie kila la heri.
Nyumbani, nyumbani.